Ninakukaribisha tena na tena katika simulizi yetu ya siri katika episodi ya 38 sasa. Ndiyo. Baada ya kuikamilisha episodi ya 37 tuliishia nyumbani kwa mama yake na Rashidi akiwa anaonekana kuwa hoi. Ndiyo, alikuwa yuko hoi, hali iko mbaya, ni mahututi. Sasa hatujajua ni nini kitakachoendelea. Mama anataka kukata roho ama amekata roho, hatujajua. Ninaomba tuweze kuianza episode ya 38 ili tuweze kujua mengi yatakayoendelea. Lakini katika episode ya 38 tutaanzia nyumbani kwa Rashidi. Sasa Rashidi alikuwa anatokea ndani na mpenzi wake akiwa amemfunga macho kana kwamba anakwenda kuoneshana surprise. Yani Rashidi ama tunaweza tukamtambua kwa jina jingine anaitwa Richard, alikuwa anatoka ndani amemfumba macho Olivia mpenzi wake, wakiwa wanatoka nje kabisa ya nyumba, lakini wakiwa bado wako ndani ya fence. Nje ya nyumba lakini ndani ya fence. Rashidi alikuwa amemfumba macho, anaenda kumuonesha surprise. Ndio, huku akimsisitiza mpenzi wake asije akafanya uhuni wa kuchungulia, akiwa anamwelekeza namna ya kushuka ngazi taratibu ili waweze kuifikia surprise. Lakini kipindi wanatoka nje, kama kawaida, mlinzi sio mtu wa kukaa sana pale getini, kwa sababu hapa nyumbani sio sehemu ambako wageni wanakuja mara kwa mara. Noela mdogo wake na Rashidi alikuwa amesimama hapa getini, anatamani kuita ili ampe taarifa kaka kinachoendelea nyumbani, lakini akikumbuka kile ambacho alijibiwa akiwa na mama yake kinamfanya moyo wake unashindwa kuendelea na hatua ya kuweza kugonga mlango. Ndio. Sasa alikuwa bado amesimama hapa getini akiwa anafikiria afanye nini. Alishuhudia kwa macho yake kaka yake ambaye ni Rashidi ama tunamjua pia kwa jina la Richard akiwa anatoka ndani na mpenzi wake, anakuja amemfumba macho. Wanasimama mbele ya gari jipya, gari la kisasa. Unajua kuna watu wanatembelea magari, lakini kuna watu wanatembelea ndinga. Sasa hili lilikuwa sio gari, hili tunaweza tukaliita ni ndinga mpya kabisa. Alikuwa amesimama hapa Noela anashuhudia kaka yake amefumba macho ya mpenzi wake na hawakumuona. Lilikuwa ni geti ambalo ni la kisasa, limetengenezwa kwa urembo wa kisasa. Yaani mtu akiwa ndani anaweza akamuona aliyeko nje na aliyeko nje anaweza akamuona aliyeko ndani. Sio yale mageti ya kuziba kabisa. Ndiyo, Rashidi amemtoa nje mpenzi wake, anamwelekeza namna ya kusimama akiwa amemfumba macho. Baada ya kufika eneo ambako gari lilikuwa limefungwa kabisa kama zawadi, alimwambia mpenzi wake, sasa unaweza ukafungua macho. Mchezo huu wote akiwa ameuangalia Noela. Unajua hata Olivia alishtuka. Ni kweli kwao ni matajiri, ni kweli, lakini yeye hajawahi kununuliwa gari la gharama la namna hii. Hapana, haijawahi kutokea. Hata baba yake hajawahi kufanya hicho kitu. Gari aina ya Range Rover, Range Rover ya kisasa ya miaka ya mbele. Hii ni kufuru. Hapana, hii pesa ya kununua hili gari, hii ni kufuru. Unajua haya yote yalikuwa yako yanarotate kwenye kichwa cha hivi, inawezekanaje hili gari nanunuliwa mimi? Olivia alikuwa naye waza haya, hakuwahi kufikiria kama mpenzi wake anaweza akawa na utajiri wa kununua hili gari la kisasa namna hii, jipya, 0 kilomita.
Lakini kama kawaida ya wanawake wa mjini, wanapenda kuonekana na vitu vya kisasa, vitu ambavyo havipatikani kirahisi kwa wanawake wenzao. Alimkumbatia mpenzi wake na kumshukuru kwa kila ambacho ameweza kumfanyia. Alimkumbatia huku akiambatanisha mabusu ya hapa na pale. Basi Olivia alianza kulikagua gari lake. Alilisifia, alilisifia na kulisifia. Yaani katika vitu alienjoy na kuvifurahia ni hili gari. Rashidi alisimama kidume na kuongea. Alisema, hili gari tunaweza tukaliita ni zawadi ndogo ya kabla ya sherehe ya harusi yetu. Lakini kipindi anaongea hivyo, alihisi kama kuna mtu getini. Aligeuka na kuangalia. Ni kweli alimuona Noela, mdogo wake wa kike, mdogo wake wa damu, ambaye juzi amekuja na mama yake akawafukuza na kuwaita omba omba. Noela alikuwa analia. Alikuwa analia kwa hiki anachokiona, kwa sababu hakutarajia kwa hali ambayo mama imemkuta nyumbani kwamba kaka angelikuwa na muda wa kuenjoy katika mapenzi namna hii, wakati hizo fedha ambazo zimetumika kununua hilo gari zilikuwa zinatosha kabisa kwa matibabu ya mama na zinabaki. Noela akiendelea kuongea huku aliangalia gari na kulisifia. Hakujua kama mpenzi wake mudi imeisha kata kabisa. Noela amesimama getini kama sanamu. Yaani unajua uliwahi kukuta mtu wanasema hana pose, yani amesimama yani kama kachongwa hapo alipo. Hakuwa anaamini alichokiona. Hakuamini. Richard au tunaweza tukamuita Rashidi alizipiga hatua kulisogelea geti lilipokuwa. Kadiri alivyokuwa anasogea, Noela alikuwa anazipiga hatua kurudi nyuma kuliacha geti. Machozi yakimbubujika. Alianza kuhisi kama huyu sio ndugu yake, labda kafananishiwa mtu, huyu sio yeye. Rashid alianza kwa kumuuliza. Alimuita jina lake na kusema, Noela, unafanya nini hapa? Nilikwambia kwamba nitakuja na kuwaona huko nyumbani. Noela alikuwa analia tu. Alisema, wewe ni muovu. Nasema wewe ni muovu sana, tena ni muovu. Rashidi, ninakwambia wewe ni muovu, siwezi hata kuelezea. Rashidi alimuita Noela tena akiwa anahitaji kuongea kitu. Alisema, Noela. Lakini kabla hajaongea chochote, Noela aliongeza kusema. Noela alisema, mara ya mwisho nimekuja hapa na mama yako anayeumwa, anaumwa ugonjwa uko serious, umekazana, umetufukuza ukituita sisi omba omba. Mama yako mzazi, dada yako wa damu, umetuita omba omba. Sasa kipindi haya mazungumzo yanaendelea, Olivia alishtuka kutoka kule kwenye gari lake. Alianza kusogea akiita, alisema, baby, huyu ni nani? Lakini Rashid alisema, hamna kitu, hamna mtu. Hebu nipe sekunde chache hivi nakuja hapo, tutaendelea kuongea. Unajua Olivia hakuwa anamjua ndugu wa Rashid hata mmoja. Hakuna mtu yeyote anayemjua wa karibu wa Rashid. Kwa hiyo baada ya Rashid kuyaongea hayo, alisogea karibu kabisa na geti akiongea kwa kunong'ona ili Olivia asisikie. Alimwambia Noela, alisema, Noela, tafadhali ninakuomba, ninaomba uondoke, nenda, nitakuja kwa ajili ya kuwaona na kuahidi. Lakini Noela alisema, sikuwahi kutarajia kama kaka yangu unaweza ukawa katili namna hii, na utajiri wote ambao Mungu amekubariki umetusahau, umetuona sisi kuwa ni mzigo. Angalia jinsi ambavyo uko unatoa hapo zawadi ya magari. Mtu akija hapa hawezi kutarajia kama umewaacha familia yako ikiteseka. Hawezi kutarajia. Mama yako ambaye alikuja hapa juzi pamoja na mimi, ukatuita omba omba, ukamwambia mlinzi atufukuze kwenye geti lako sisi omba omba, amekufa. Natarajia umefurahi. Unajua rafiki yangu, haya maneno yalipopenya katika masikio ya Rashidi, Rashidi alihisi kama katandikwa na shoti.
Mkongojo wake ambao aliupenda mara kadhaa. Alikuwa na fimbo yake anapenda sana kutembea nayo, fimbo ambayo mara nyingi watu matajiri wa kizungu ndio wanapenda sana kutembea na mikongojo ya namna hiyo. Fimbo hiyo ilimdondoka, ilimdondoka. Olivia aliyekuwa nyuma akiwaangalia watu hao alishtuka, alishtuka, kwani ni nini kinachoendelea mpaka fimbo ya mpenzi wangu imedondoka? Kuna nini? Alishtuka. Rashidi alimuuliza mdogo wake, nini kilichotokea kwa mama? Kimetokea nini Noela kwa mama? Lakini Noela alimuuliza, usilete maigizo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sasa hivi unajali kuhusu mama yako sasa hivi, si ndio? Baada ya kufa mama yako unajali sasa hivi. Lakini Rashid alichokuwa anahitaji ni kujua mama amekutwa na nini. Alipanic, aliongea kwa hasira. Nauliza, ni nini kilichotokea kwa mama? Nini kimemkuta mama? Hebu niambie. Unajua, Noela alimuita Olivia, alimuita kwa kumheshimu. Alisema, rafiki yangu kipenzi, shemeji yangu, wifi yangu, hebu kwa nini usije ukamchukua mume wako hapa umbembeleze, msherekee kupeana magari kipindi ambacho mama yake amekufa? Mwangalie, eti anajali sasa hivi kuhusu mama. Sasa kumbuka haya maneno katika masikio ya Olivia ni mshangao, kwa sababu Olivia yeye hajui kama wazazi wake na Rashid wapo hai, aliwahi kuambiwa wamekufa. Sasa ilibidi agande kwanza, asiingilie huu mchakato, asije akajikuta ameambulia makofi. Maana Rashid yani unajua alibadilika ghafla. Hata kofia aliyokuwa nayo kichwani yani alivua akaitupilia huko mbali. Yani alihisi kama kuchanganyikiwa. Olivia yuko ndani ya geti pamoja na Rashid, lakini Noela yuko nje ya geti. Rashid hawezi kufungua geti kwa ajili ya kumsikiliza vizuri ndugu yake, hawezi. Wametengwa kati ya yeye na ndugu zake. Ameamua kufuata fedha ili aweze kusaidia familia. Sasa familia inaangamia na pesa zipo, hana msaada wowote katika familia yake. Nini kitakachoendelea? Noela aliendelea kumwambia, hiki ndicho ulichokuwa unataka, acha kuigiza. Hiki ndicho ulichokikusudia. Hebu ona unavyoigiza, eti una machungu na maumivu. Umesahau kwamba huyo unayemlilia sasa hivi ndiye yule uliyemuita ombaomba. Umesahau? Ninakuuliza, umesahau kwamba ni wewe uliyetuona ukiwa pale ghorofa ya kwanza hapo juu? Umetuona kwa macho yako mawili na ukatuita sisi ombaomba, huku ukimwamuru mlinzi atuondoe sisi ombaomba katika geti lako. Umesahau? Unajua nini? Jana nimetoka nje, ninapiga makelele, ninaomba msaada, waje wanisaidie tumchukue mama tumpeleke hospitalini, lakini nimekosa msaada, nimekosa msaada. Kipindi tunakuja kumfikisha mama hospitalini, wanamfanyia vipimo, kumbe mama amekufa ni muda mrefu. Sasa hivi unalalamika, unajifanya eti unajali. Kipindi tumekuja hapa ukatuita omba omba, hukumbuki. Kipindi Noela anayaongea hayo, Rashidi alilisogelea geti kabisa na kuzishika nondo za geti, akiwa anajaribu kupitisha mkono, anatamani kumgusa mdogo wake. Mdogo wake alimwambia, usiniguse, yaani ukinigusa kitu nitakachokifanya nitakuua, nitakukatakata vipande. Yaani wakija kukupima hapa madaktari, swali la kwanza watakalouliza, wataulizwa umetafunwa na kiumbe gani? Watanikamata na watakapokwenda kunipeleka gerezani nitakwenda nikiwa nina tabasamu zito katika uso wangu. Kwanza ninaamini kwamba umefurahi na hizo fedha zako ulizonazo na hilo jumba lako lilonalo na ufahari wote ulionao, eh? Kwa sababu hata mbele ya kaburi la mama yangu nimehapa, nimesema wewe umeshakufa kwangu, wewe ni marehemu kwangu, sina ndugu yeyote niliyebaki naye. Haya yote yalikuwa ni maneno ya mwanadada Noela. Noela ambaye anaonekana kuwa na maumivu mazito, ana uchungu katika moyo wake. Hii ni simulizi inayomhusu Rashidi pamoja na familia yake, kilichotokea.
Simulizi ambayo ninaamini kama umeisikiliza toka mwanzo mpaka sasa imeweza kugusa sehemu kubwa sana ya maisha yako. Nini kitakachoendelea katika mwendelezo wa simulizi hii? Naomba tukutane kwa wakati mwingine. Na sasa niseme, mimi ninaitwa Genius Amon nikiwa ninatokea katika ofisi za Empire Studios. Niseme bye bye kwa wakati huu, tukutane kwa wakati mwingine. God.